Wote ambao wanasema maneno sijui ya 2032, sijui which year, before 2032.
Wale wanasema Waluhya wasikuwe rais waende wasiende. Wetangula anatosha kuendesha Kenya. Baada ya Rift Valley ikuje hapa ama isikuje? Msikae baridi Waluhya. 2032 lazima Mluhya akalie kiti ya enzi ya rais ya Kenya.
Msikie nyinyi, tutawaunga. We Aaron, tunawaunga sahi mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Ikifika 2032 mutarudisha mkono nyinyi, mwache mchezo.
Mbele ya huyu Mungu mwenye hachoki wala halali wala hasahau, tunajua William Ruto akimaliza 2 term yake uongozi utafika huku kwetu.
We must strategize, we must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032. That must be the irreducible minimum for the party ODM and for our...
No, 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 no. For me, I no longer want to be number 2. At the right time, I want to be number 1. Hiyo ndio target. But in the interim, hapa muhula, tusaidie Mheshimiwa William Samoei Ruto apate muhula wake wa pili.
Tusukume Ruto mbele, tuhakikishe Ruto ameingia. Alafu 2032 sisi Waluhya tujipange nyuma ya Musalia Mudavadi, tulete urais nyumbani. Tuko pamoja hapo? Hebu nione wale wanakubaliana na mimi. Musalia tuko sawa. Hiyo ni
Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye. 2032 hawa wengine, Mheshimiwa Rais utakapoondoka, mimi mwenyewe nitasimama, nitapambana naye, na mimi niko na uhakika nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032. 2032. 2032. 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Kwa hivyo wale wote ambao wanasema maneno sijui ya 2032, sijui which year, before 2032 there is 2027. Na mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, tuweke mambo mingi kando kwa sasa. Tuweke mambo mingi kando. First, we consolidate the gains that this administration has brought for our country and rally our efforts to ensure President William Ruto gets a second term. Ni kweli si kweli? Elgeyo Marakwet hoye. Mimi nataka niwaulize swali wananchi. Mnataka tuanze siasa ya 2032 saa hii ama tungojee kwanza tumalizane na 2027, Rais Ruto apate second term, alafu baadaye watu wajipange? Ama mnasemaje watu ya Elgeyo Marakwet? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? I am calling to all those people around this country, all leaders moving around the Republic of Kenya, from coast to western, to Nyanza, to Rift Valley, Central, Nairobi, Northeastern, and Eastern, to stop early campaigns for 2032, because we have a business to do first next year so that we can consolidate the gains that we have got from the leadership of President Ruto and ensure that William Ruto and his agenda to transform Kenya is not scuttled by a rudderless, agendaless, thoughtless, planless opposition. We cannot afford to disrupt the transformation and the work that President William Ruto has begun because of early campaigns. Mimi nawasihi ndugu zangu kutoka Pwani mpaka Nyanza mpaka Magharibi mpaka Bonde la Ufa mpaka mkoa wa Kati mpaka Nairobi, Northeastern, mtulize boli kwanza.
Tukiendelea na hii maneno ya 2032 tutakuwa na hasara next year, na mimi sitaki tuingie hasara nikiwa naibu wa rais wa Kenya. First, we must consolidate the transformation agenda for our country and have President Ruto steer the leadership of this country for another 5 years. After we vote next year, you can begin your games and start strategizing for whatever you want to be in the year 2032. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Wangapi wanakubaliana na mimi jameni? Wangapi wanakubaliana na mimi? Tutulize boli. Mnaweza ingia hii maneno si 2032, 2032, alafu watu wengine hapo wa upinzani, mtu ana plan, mtu ana mpango yoyote, mtu ana idea, aongei barabara, aongei mambo ya SHA, aongei mambo ya kahawa, aongei mambo ya chochote, alafu anakuja, alafu anavuruga maendeleo ya nchi. Kwa hivyo lazima tutulize boli, tupate tu term ya rais next.
Msikie nyinyi, tutawaunga. We Aaron, tunawaunga sahi mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Ikifika 2032 mutarudisha mkono nyinyi, mwache mchezo. Ama namna gani? Si Chonyi mko na mimi hapo? Tuwaunge na baadaye. Mmesikia hiyo? Hiyo ni ahadi mumewacha hapa Chonyi katika mbele ya wachungaji wetu na baba zetu na kanisa. Mkiharibu shauri yenu. Si namna hiyo? So mimi nataka niwaombe msipiganishwe vita ambayo sio vyenu. Msikubali kupigishwa vita. Sasa mimi juzi niliona Riggy G alikuja hapa akatembea, mimi amenitusi sana. Mimi amenitusi, mlisikia? Kila mahali hata Joho Joho. Bahati yake leo niko hapa kwa kanisa siwezi mjibu. Lakini kule nalako kule. Kule mbele kule. Mahali ambaye ni jukwaa ya siasa atakipata pata. Atakifanya nini? Nataka muniambie hivi na msichochwe. Unajua siasa rais ni ya kuchochwa.
Mimi nashukuru Prime Cabinet. Mimi nawauliza Waluhya. Na mimi siwezi kuogopa kusema hii. Baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki. Lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu. Mkipata watu ambayo wanaweka kisingizio kwa utawala inakuja, nyinyi muishikilie vizuri. Mimi nimeona hapa Musalia Mudavadi analelewa na William Ruto. Nimeona Wetangula atakuwa hapo. Yule kiongozi tutakubaliana naye. Mudavadi huyu ni mvumilivu. Wengine wanamwambia afanye kierere. Wewe usifanye kierere. Musalia, vumilia hapo. William Ruto akimaliza hivi, iwe ni Mluhya anachukua kutoka hapo, Wakalenjin pia watembee na Waluhya na tuunde serikali tukiwa kitu moja. Ni sawa ama si sawa? Na tukipata nafasi ya kuambia nyinyi, tuambie maneno ya ukweli. Msizoee tabia ya kipinzani kipinzani. Hakuna mahali upinzani italeta kitu. Hata wakikuja hapa ni fitina tu, wanatusi Musalia Mudavadi. Huyu Musalia Mudavadi hawezi kauka kutokea matusi akawa rais. Lazima nyinyi mumshikilie yeye na mkinge yeye. Na ni aibu sana ati nyinyi mnakataa kutafuta marafiki majirani hapa. William Ruto atamaliza wakati wake, nyinyi mtabaki na wakati wenu. Je, niwaulize wote, si ulize kanisa peke yake, wote ambaye mko hapa. William Ruto, Mungu akipenda, kwa usaidizi wa Waluhya awe rais, atakuwa amerule 10 years vile ameombewa. Je, Mluhya atakuwa amerule miaka ngapi? That's the question I want you to ask yourself. Na urafiki inatafutwa vile mimi naishi Malava. Nyinyi pia mkuje huko. Fungueni huyu Musalia atembee kwa Kalenjin. Fungueni akuja hapa nyumbani. Awache tu Nyinyi kumzungusha hapo na muprevent na mumsaidie, kwa sababu akitusiwa watu huko nje, unajua huyu.
Nyanza and Western, tutakaa chini, tutajipanga after 2027 as we progress to 2032. This region must also produce a president. It cannot be that 65 years after independence, there are only two communities which have produced president of this country. Kikuyus have produced president for 35 years. 15 for first Kenyatta number 1, 10 Kibaki, 10 Kibaki, Kenyatta number 2. Kalenjins, 34 years, 24 Moi, 10 William Ruto. We must tell them 2032, we don't want to see a Kikuyu, we don't want to see Kalenjin. We must allow other communities. We have 42 communities in this country, and each one of us have the capacity, the competence, the ability to lead this country. Asanteni sana, Mungu awabariki. We must strategize, we must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032. That must be the irreducible minimum for the party ODM and for our community. And therefore, those of us who are still telling us that we should not work with William Ruto, that we should work with Rigathi Gachagua, to work with Kalonzo, and in their lineup, we are nowhere. Yet in this lineup, we are somewhere. We must work with a party which regards ODM, regards our community, and is thinking about the future of ODM. Asanteni sana.
Amezunguka Kenya, and we can tell you without any fear of contradiction, ukiangalia, nothing is going to stand in his way, because we can see agenda yake yenyewe inamuuza. Akienda mahali, soko imejengwa, shule imejengwa, stadium imejengwa, maji imewekwa, barabara inajengwa, kila kitu. Sisi tunataka kuwarai na kuwaomba tuwe katika mrengo wa two term, kwa sababu this is the surest bet and surest way of us getting there. We know our history. Na tunajua kama alisema hapa, alikuwa kampeni wa baba yetu Martin Shikuku. Mimi nilipata Shikuku bunge. Na Shikuku alikuwa akiniambia, mimi nimesimama urais to make a point. We don't want to stand for elections to make a point. We want to stand for elections to win. And for us to win, let's go with William Ruto. Next president atatoka hapa kwetu. Na mimi nawaambia tuko na plan, tuko na nia, tunaona njia, tuna sababu, tuna uwezo. Tusukume hii gurudumu. Na yeye pia amenituma nilete mchango wake kwa hii kanisa yenu. Na hivyo ndivyo mimi, Musalia na wengine tulifanya. Tukaungana na William Ruto, tukasukuma Kenya Kwanza, akaingia kama rais. Tofauti iliyoko kati yake na ule alitangulia kwa miaka 10, Uhuru Kenyatta kama rais wetu mstaafu sasa, Western Region yote kutoka Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, mlikuwa na waziri mmoja peke yake, kwa sababu ni serikali yetu. Na sisi tuna hakika mbele ya huyu Mungu mwenye hachoki wala halali wala hasahau, tunajua William Ruto akimaliza two term yake, uongozi utafika huku kwetu.
La muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahi wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sisi tutajipanga, na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu. Na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa. Si hii ni miaka ngapi hapa sahi? 27 to 32 ni ngapi? Ni 5, na sahi ni 1. So in 6 years time 6 years utakuja ukojoe State House. 6 years time. Si hiyo ni karibu sana? Si ni karibu sana? Kwa sababu watu ambao wako kwa umri wetu washakuwa marais. Burkina Faso amekuwa rais akiwa 32 years. Si ni rais? Hata kama alichukua, si amechukua, ni rais. Ukiona kule Madagascar aliingia na 35 years old. Ukiona kule Libya Gaddafi aliingia na 28 years old. Ukiona kule juzi Nepal walichagua kiongozi wao akiwa 35 years old. Hata Museveni aliingia akiwa 28 years old. Jamani, sisi hatutaki tukae hii siasa milele, tunataka tubadilishe maisha ya watu. Hatutaki tukishafika 8 years ndio sasa tunatafuta power. Hiyo 8 years tutakuwa tunalinda wajukuu wetu. Si ni ukweli? Sisi tukiingia 32 mpaka 42 tumemaliza mambo ya siasa yetu. Kwa hivyo in the next 16 years, si ni 16? Siasa tumemaliza. Sasa tunarudi tu huku, tunaona venye biashara yako inaendelea vizuri, mtoto wako aliwekwa mahali yako sawa, nyinyi ndio sasa mnanitumia M-Pesa, airtime. Si hiyo itakuwa maisha poa? Sawa sawa. So wacha tujipange na tuombee watu wetu wa Embakasi East Constituency. Mimi huwa nawaombea kila siku na nitazidi kuwaombea. Tuombee, hii ndio familia yetu, na hii familia yetu haina ukabila. Maanake kabila yako ni yule ambaye anakaa karibu na wewe, yule ndiye anajua shida yako. So hii ndio kabila yetu Embakasi East. Sisi wote venye tuko hivi, tuko kitu kimoja, kwa sababu shida zetu ni sawa. Shida ya Mkikuyu na Mkalenjin ni sawa, ya Mjaluo na Mkamba ni sawa, ya Mkisii na Mluya na Mtaita ni sawa. Shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Shida zetu zote ni sawa. Hiyo ndio kabila yetu. Sisi tuna unite against poverty. Sio ni sawa?
Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye. 2032 hawa wengine, Mheshimiwa Rais utakapoondoka, mimi mwenyewe nitasimama, nitapambana na yeye, na mimi niko na uhakika nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Naongea mbele ya kanisa. Kwa hivyo yoyote yule anajipanga, ajipange, tujipange mbele. Hawa wenzetu wote wako hapa. Mheshimiwa Rais, leo tunatarajia kwamba tutaokota pesa nyingi leo.
Kama Babu Owino, watu wanasema kila siku usiseme nia yako, usiseme plan zako. Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032. 2032. 2032. 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Joy.
Sasa nikimalizia, jokanya na muntie mae wacho ni Babu kwach piere tindo.